Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Fadhili Majiha kusemekana amevunja rekodi ya Hassan Mwakinyo kufika nyota 4.5 kwenye tasnia ya masumbwi katika taifa la Tanzania, lakini pia akishika nafasi ya 7 kidunia kwenye uzito wa bantam, kimeweza kuwapa maswali mengi sana wadau mbalimbali hasa wa mchezo wa masumbwi na kuuliza kwa undani zaidi kwamba rekodi hiyo imekaaje na kila kitu kilikuwa kimekwendaje. Lakini pia wanauliza kama Hassan Mwakinyo rekodi yake imevunjwa, imevunjwa vunjwaje? Kwa sababu inasemekana Hassan Mwakinyo alikuwa ni bondia namba 1 na kila siku tunaendelea kumuimba Hassan Mwakinyo amebaki kuwa nambari 1. Sasa ukweli na uhalisia ni kwamba kwenye taifa la Tanzania kwenye mchezo wa masumbwi tangu miaka ya kupata uhuru wa taifa hili hakuna bondia ambaye kwenye division yoyote alishawahi kufika nyota 4.5. Ni Hassan Mwakinyo pekee ambaye alifika nyota 4, na hii rekodi anaishika kwa sasa, nadhani mpaka atakapojitokeza mtu mwingine kuweza kupanda mpaka kufikia rekodi ya kuwa na nyota 4 au nyota 5 kabisa. Hiyo kwa rekodi upande wa Hassan Mwakinyo kwenye nyota, ndo hapo ambapo tunasema kwamba Fadhili Majiha ameivunja rekodi ya Hassan Mwakinyo. Na hii rekodi ambayo Fadhili Majiha ameweza kuivunja baada ya kushuhudia hivi karibuni akipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano makubwa, mapambano ambayo yalimeweza kumpa heshima kubwa na kuchezea mikanda ambayo ina sifa zake, na ndio maana akapata nafasi ya kuweza kupanda katika viwango hasasa kwenye nyota, rank ya nyota, lakini pia kwenye nafasi ya kidunia. Na tumeona namna ambavyo ameendelea kukamata usukani ndani ya taifa la Tanzania, kwa sababu pambano la kwanza liliweza kumpa ubingwa wa UBO, nazungumzia World Boxing Union, kwenye Super Bantamweight kilogramu 55, ambapo hapa alicheza pale Mwanza tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 na akapata matokeo ya ushindi majaji wote watatu. Pale alikuwa anapambana na bondia Renz Rosia, raia kutoka pale Ufilipino. Hili lilikuwa pambano la kwanza, lakini pambano la pili ambalo limempa nafasi pia ya kupanda viwango ni hili ambalo tumelishuhudia tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2023, ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Bongani Maharangu, raia kutoka Afrika ya Kusini. Kwenye pambano hili alikuwa anawania ubingwa wa WBC, nazungumzia World Boxing Council Africa, kwenye Super Bantam kilogramu 55, na mwisho wa siku kwenye pambano lile tukawa tumemshuhudia Fadhili Majiha akipata matokeo ya ushindi wa point. Kwa hiyo ukijumlisha hii mikanda miwili mikubwa ambayo ameishinda hivi karibuni ndio ambayo inampa nafasi Fadhili Majiha kuweza kushika usukani na kuvunja rekodi ya kuwa na nyota nyingi zaidi katika taifa la Tanzania. Japo na Hassan Mwakinyo walikuwa wametofautiana kwenye division. Hassan Mwakinyo yupo kwenye division ya super welter, wakati huo Fadhili Majiha akiwa kwenye division ya bantam, lakini kwenye nyota ameshika nafasi kubwa namna hiyo. Fadhili Majiha kushika nafasi ya 7 kidunia kati ya mabondia 1052, wakati huo katika taifa la Tanzania akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 54. Tukiangalia division zote ambazo tuko nazo ndani ya taifa la Tanzania, hakuna bondia ambaye yuko nafasi ya juu kama vile aliyokuwa nayo Fadhili Majiha. Ndio maana tunasema kwamba bado ana nafasi kubwa. Wakati Hassan Mwakinyo ana nyota 4, mwaka 2018 alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale nchini Uingereza baada ya kumchapa Sam Gigton. Kwenye lile pambano Hassan Mwakinyo wakati anaenda kupanda ulingoni alikuwa na nyota 2, lakini baada ya kumtwanga kwa technical knockout round ya 4, Hassan Mwakinyo lile pambano licha ya kutokuwa na mkanda wowote, lakini liliweza kumpa nafasi kubwa ya kupanda viwango kutoka nyota 2 mpaka kuwa nyota 4, lakini pia aliweza kufika nafasi ya 14 kidunia kwenye division ya super welter. Kwa hiyo rekodi ilikuwa kubwa, rekodi ambayo ilikuwa haijavunjwa kwenye upande wa nyota. Ndio sasa anakuja Fadhili Majiha anaweka rekodi kwenye division yake kupata nyota 4.5 baada ya kupata matokeo pia ya kucheza na mabondia ambao wana rank kubwa. Kwenye ukubwa wa mabondia ambao Fadhili Majiha amepata nafasi ya kucheza nao mpaka ameweza kumpandisha, kubwa zaidi ni huyu Bongani Maharangu. Bongani Maharangu, pambano ambalo lilipigwa pale PTA 77 Dar es Salaam, kwenye pambano ambalo ameweza kuibuka na ubingwa WBC Africa. Hii ndio imeweza kumpa nafasi kubwa ya kuweza kusogea kwa namna moja ama nyingine, lakini tuweza kushuhudia pambano dhidi ya Mfilipino, hawakuwa na utofauti mkubwa sana kwenye nyota, hata rekodi pia, lakini kupata mikanda hii mikubwa miwili mfululizo nadhani ndio imeweza kumpa nafasi kubwa ambayo kwa sasa yuko nayo Fadhili Majiha. Fadhili Majiha mchezo wa masumbwi ameanza mwaka 2018, pambano ambalo alipata matokeo ya ushindi wa point, na kumbuka lile pambano lilipigwa Pale Travel Hotel Dar es Salaam alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Ramadhan Kumbere. Kwenye pambano hili aliweza kuibuka na ushindi wa matokeo ya point. Lakini pia yes, mwaka huo huo 2008 wakati anaanza mchezo wa masumbwi alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano manne, na kwenye mapambano yote manne aliweza kushinda mawili kwa ushindi wa point, lakini pia mawili aliweza kushinda kwa KO. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanapata mashaka kuuliza rekodi ipi ambayo amevunja Fadhili Majiha katika ardhi ya Tanzania na kumpiku Hassan Mwakinyo, kama ambavyo tunasema ni upande huu wa nyota kufika nyota 4, lakini pia kuona namna ambavyo mpanda katika viwango vya dunia kushika nafasi ya 7 kidunia, wakati huo katika taifa la Tanzania akishika nafasi ya kwanza kwenye division yake ya Bantam, kwa sababu Hassan Mwakinyo aliweza kupanda pia kufika nyota 4, wakati huo Fadhili Majiha akiwa na nyota 4.5. Na kidunia Hassan Mwakinyo wakati ule mwaka 2018 alipata nafasi ya kupanda mpaka kufika nafasi ya 14. Kwa hiyo rekodi ambayo ameivunja Fadhili Majiha kwa Hassan Mwakinyo ni hiyo, kushika viwango vya dunia, lakini pia kuzifikia hizo nyota kama ambavyo tumekutajia. Kwa hiyo nikikupa listi ya mabondia ambao walishawahi kuwa na nyota kubwa, nafasi ya kwanza kama kawaida itashikwa na Fadhili Majiha kwa sababu ana nyota 4.5, na hii inaweza ikawa historia hata kama akishuka, lakini anakuwa ni bondia ambaye kutoka ardhi ya Tanzania alifika kuwa na nyota 4. Lakini nafasi ya pili anaikamata Hassan Mwakinyo ambaye naye alitengeneza rekodi ya kuwa na nyota 4. Nafasi ya tatu inachukuliwa na Tona Rashid, naye alishawahi kuwa bondia mwenye nyota 3.5. Lakini bondia mwenye nyota 3 kwa sasa yuko Ibrahim Class, lakini pia yuko Salim Mtango. Hawa wana nyota 3. Kwa hiyo kwenye rekodi hapo tukijumlisha division zote tunazungumzia kwenye uzito wote, rekodi imekaa kama ambavyo nimekusogezea hapo. Kwa hiyo listi inabaki kama hivyo. Kwenye mafanikio ya kuweza kutoa hii mikanda na Fadhili Majiha inaweza kumpa nafasi kubwa, kwa sababu ni mikanda ambayo inaangaliwa sana kwenye viwango vya dunia na mabingwa wengi wameweza kuanza kushika mikanda kama hii ambayo Fadhili Majiha kwa sasa anaimiliki. Nazungumzia taji la WBC kama ambavyo tumeona in Africa, lakini pia hata hii UBO ambayo anaimiliki kwa sasa ni mikanda ambayo inaweza kukupa nafasi ya kuweza kusogea kwa namna moja ama nyingine. Mpaka hivi sasa Fadhili Majiha rekodi inaonyesha kwenye dashboard kwamba ni bondia ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla mapambano 50, wakati huo 32 akishinda, 14 akipoteza na kutoa sare mapambano 4. Bondia ambaye ana nyota 4.5 kidunia akishika nafasi ya 7 kati ya mabondia 1052, wakati huo katika ardhi ya Tanzania akiwa bondia wa kwanza kati ya mabondia 54. Tukiangalia rekodi yake tangu mwaka 2020 amefanikiwa kucheza jumla ya mapambano 7, na kati ya hayo yote 7 hakuna pambano hata moja ambalo amepoteza. Mara ya mwisho kupoteza ilikuwa nchini Uingereza mwaka 2019 ambapo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Andrew Sebei, pambano ambalo alipoteza kwa point. Na kabla ya kuja kucheza na Bongani Mahlangu, kabla ya kuja kucheza na yule Mfilipino Rosia, Fadhili Majiha wakati anaingia kwenye mapambano haya mawili ambayo amempa nafasi ya kuweza kusogea mpaka kuwa na nyota 4, Fadhili Majiha alikuwa ni bondia ambaye ana nyota 3. Kwa hiyo baada ya haya mataji imeongezeka nyota 1.5. Alikuwa vizuri tu wakati anaingia kwenye hili pambano, na ndio maana unakuta licha ya kushinda kwa point na kuweza kutoa hiyo mikanda ameweza kusogea kwenye nyota 4.5. Sasa kwenye haya mapambano endapo angeshinda kwa technical knockout au kwa knockout, tungekuwa tunazungumza habari nyingine kwenye nyota 5. Yes, ingewezekana kabisa. Kwa hiyo ule utata na kile ambacho kilikuwa kinawaumiza watu kuona amevunjaje rekodi ya Hassan Mwakinyo kama ambavyo nimekusogezea.
Sasa kifanya jab jab. Umeona? Apige nipiga hivi.
Hook, right hook.
So iko hivi. Maana mkono wako una ofesi. Kwa hiyo
Okay. Mimi sitoki lakini kaa hapa nikipiga. Na hivi.
Tuanze jab jab.
Jab jab. Oh, maana yake.
Piga Maana kama anapigana anaganda pigo.
Kwa mimi siani.
Unaweza ukahama usihame, lakini yani na mimi ndo naitengeneza akili yangu mchezo, unaona?
Okay, sawa. Sawa.
Kwa sababu mara nyingi unapokuwa sio kama umemkwepa umwache, unatakiwa umkwepe ili umpige.
Mwenyewe anajua kama wewe
Kwa kama umemkwepa mtu kakaa, uruhusi kupiga mgongoni, lakini una uwezo wa kupiga.
Piga tu. Jab jab
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.